Now, kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi, tulisikia nikikiongelea mida ya saa 9 pale kuhusiana na Gen Z Goliath. Gen Z Goliath, mamake amejitokeza na kusema kwamba hamsaidii, hajui mahali anaishi na hajamweka next of kin katika zile tenda ambazo anasign. Damn. Anasema Gen Z Goliath Bradley Marongo kwamba hajui mahali anaishi, hamtumii pesa, ametelekeza mtoto na mke wake nyumbani. I'm here asking myself so many questions. Najiuliza maswali mengi sana hapa nilipo. Ningependa tumsikize mamake Bradley Marongo anavyoongea.
Bradley hata saizi nikipiga simu yangu ashiki. Manager ako nao wawili wamemshika tu. Si rahisi anipigie simu. Juu kuna juzi nilimpigia Monday, tukakorofiana na yeye kabisa. Hata hakutaka niongee sana. Hawataki hata ule mtoto aongee na mimi. Hawataki hata ule mtoto anipee kitu. Nilikuwa Nairobi. Wakati mtoto alitoka Mombasa mara ya kwanza, hakuna siku alikanyaga penye naishi. Na alipewa nyumba, alilipia miezi 3. Hata nyumba yake yenye alipewa sijawahi jua hiyo nyumba. Sasa chenye ningeomba Bradley asikie mawaidha yangu. Asisikize mawaidha ya watu wa nje juu hatuna makao. Ajue venye tunaweza pata nini? Makao. Juu nilimuuliza hiyo contract venye una sign, unaweka nani next of kin? Hapo ndo tulikosania kabisa. Mpaka na wasaia nipigii simu. Alafu amepata kasichana kingine huko Nairobi. Huyo msichana sasa ndiye ana nini sana. Bibi yake hata hajui bibi yake. Ako na bibi na mtoto. Sasa huyo bibi hata sijui venye yako vizuri. Juu nikimtafuta kwa simu simpati. Ningependa tu kuambia huyo msichana ajue mama ya Bradley mimi niko. Ndio niliteseka na Bradley. Asijiweke sana, amwambie akumbuke mama yake. Ajue mama yake mimi niko, nitakana pia mimi nikule ama nipate mahali pa kuishi. Nikipata tu mahali pa kuishi mimi nikinunuliwa, nijengewe, nifanye nini, sitakuwa na maneno. Hawa management mimi nataka wakuje wote na Brad tukae nao. Tukishakaa nao ndio tujue venye tunapanga. Hata pesa zikitoka wajue nitakana huyu mama afanyiwe hivi na hivi na hivi.
Are you giving birth as a business contract? You know, some parents will just shut the F up. Wewe mtoto wako ndio ameanza kutengeza dili, ndio anaanza kutasua, alafu wewe unakuja unasema mambo kama haya, ati hizo contract zilizokuwa signed ati aekwe kama next of kin. For heaven's sake, wazazi wengine mbona mko hivi? Wazazi wengine mbona mko hivi? Anasema kwamba sasa nafaa nitafutie makao. Ulimleta ulimwenguni akusaidie wewe. Kwa mfano kama ingekuwa hajafanikiwa pia bado ungemfanya hivyo, you know? You know, hichi kitu ambaye mamake Bradley amesema huenda kika damage image ya Bradley Marongo, mpaka wale watu ambao wanataka kuingia katika contact na Bradley waseme kumbe huyu hatasaidii mama. Kama yeye mwenyewe sasa hivi ndo anaanza, niko sure ile Bradley Marongo ametengeza sasa hivi hata yeye mwenyewe bado hajaweza kujisustain. Kwa nini kama mzazi usimwache Bradley ajisustain mwanzo alafu akusaidie, you know? Lakini kutaka kuingia katika kila issue uweze kujua na hukuchangia chochote ndio limleta ulimwenguni. Sasa hivi ndio kidogo anaanza kutasua, unakuja unaharibu image. Itasaidika vipi kama mzazi? Huyu mzazi ameniudhi sana mimi kama Billy Miya, you know. Na unasema pale kwamba ati oh, tena sasa unaanza kutoa siri za ndani. For heaven's sake. Ukiongea hivi ndo atakutumia hela. Nauliza kama mzazi, ukiongea hivi ndo Bradley atakutumia hela. Kwa nini wazazi wengine mnaharibu future za watoto wenu? Ndo wameanza tu. Hata mkiwa watu wamepanda ndege, unasikia yule msichana ama yule mwanamume ambaye yuko pale, ambaye crew anasema in case of emergency chukua mask, vaa yako mwanzo, alafu ndo upatie watoto wako. In case of emergency mkiwa kwenye dau, yani unahakikisha kwamba wewe mwenyewe umevaa life jacket yako mwanzo ndio usaidie hawa. So right about now Bradley is trying to just make ends meet, which means yake mwenyewe bado haimtoshi. We mzazi wataka kujanyiwa tayari, paka wataka kujengea nyumba, iko wapi? Ukweli wa mambo ni kwamba hizi kampuni ambao huchukua watu na kuwapeleka kule katika holiday hawatoagi hela, wanatoa holiday tu. So usione kijana ametoka kule alafu unaona kwamba ana pesa hata kukupatia. Kama mzazi mwanzo ungemgadia hizi siri zake tusingezijua. Alafu bloggers pia, wewe unafuata mzazi wa mtu, unaenda unamuongelesha just for likes and views.
Not knowing kwamba unaweza damage pia image ya kijana huyu Bradley Marongo. Bwana mimi bwana nimekasirika sana by the way. It is not proper vitu kama hivi vifanyike. Nimejaribu kumtafuta Bradley kupitia director Trevor ambaye najua ni mojawapo ya wasimamizi wake ama management yake. Sijui kama nitampata sasa hivi, naambia bwana oi kidogo ako njiani anakuja, wacha niangalie kama nitampata kwenye line Trevor. Nione kama yuko naye tupige story. Yani I'm so disappointed. Trevor, inakuwaje bro?
Eh, niko poa bro.
Umempata?
Msanii wangu nimempata ako hapa.
Hebu niongee naye tafadhali.
Haya bi.
Billy,
Bradley,
habari ya jioni.
Inakuwaje bosi wangu?
Niko poa bosi.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa.
Fresh from Mombasa.
Yeah.
Weather ilikutreat aje kule?
Weather iko huko ni poa tu, shida ni jua.
Jua by the alafu uko karibu nayo.
Yeah.
Uko karibu nayo. Hata sisi kitambo itufikie sisi ishakufikia kitambo.
Ah, niambie nisikie.
Bro, tumeona video ya mama ambaye anasema ni mamako mzazi.
Yeah. Ehe.
Umemtupa, humsaidii, simu zake ushiki, management yako imekataa umweke yeye next of kin, anataka nyumba, mumekosana juzi ya kupigia simu. Is this your mom?
Mm. Yeah.
Ni mamako mzazi.
Yeah.
Shida iko wapi bro?
Nilikuwa namtumia do, lakini sasa hiyo mrembe, sijui ni mrembe ama station gani hiyo, alienda kumhoji kiujinga. Sijui alikuwa anataka tu aje na viewers ama sasa madhara akakuwa amechanganyikiwa, ikabidi aongee kitu yoyote.
Lakini pesa unamtumia.
Yeah, hata akitoka Nairobi nilimpea pesa. Sasa unajua shida ya madhe, anataka tukitaka kwenda Mombasa nimwambie tuende na yeye, kila nini anataka tuende na yeye, haiwezekani.
Yes.
Kuna mahali penye haifai tuende na yeye.
True, true bro.
Sasa hivyo tu
Na huyu msichana ambaye nasikia alikuwa mke wako na mtoto yupo, unasapoti mtoi ama hakuna kitu kama hiyo?
hako, lakini sasa shida ya msichana vile sikuwa na doo, akaamua kutoroka. Sasa hivi nimeanza kubeba beba pesa kidogo, na akavile tuliachana naye akaenda kaoleka mahali pengine.
Sasa anatakaje?
Sikia nikwambie kwanza. Sasa hivi nimeanza kushika kwa ka 3,000 4,000 5 hivi, amesema sisaidii mtoto,
Yes. Na ameshaolewa.
ameshaolewa.
Una ushahidi kwamba ameolewa?
Yeah,
We? So hii saga yote ambayo inafanyika, management yako imesemaje? Wewe mwenyewe utachukua hatua gani? Labda utaitisha press conference ama utachukua hatua gani ndio uweze kuset the record straight?
hiyo ongea na Trevor.
We mzee wewe.
Kaka, inasemekana kwamba wewe unazuia Gen Z Bradley kuongea na mamake mzazi.
Ah, wewe mambo imeisha imeisha. Mm. Eh,
As management, ku clear the air, what's your take on this whole situation?
eh, eh. Billy, nilikuwa nimesema before and after, huwa siongelee mambo ya family matters ya msanii wangu, lakini kipindi hicho huyo jamaa alisema management inamzuia kuongea na familia.
Yes. Yes.
Sikuwa around, sikuwa nimetake control ya brand ya Bradley.
Yes.
So by that time alikuwa anafanya tu kazi na vijana wake wale wamegrow naye, so hiyo haikuwa mimi, ilikuwa marafiki wake tu wale wa karibu.
Yes.
But then the whole story kuna misunderstanding mingi ambazo watu wa kwao pale na huku Nairobi hawaja get clear.
Lakini Yes.
Yes, but at the end of the day nawaomba tu wampatie time agrow because hii Nairobi, Billy, ni ngumu, si rahisi.
Si rahisi, si rahisi.
Mpe mtu time agrow.
Na agree na wewe bro. Because you need to grow, ajitosheleze mwanzo ndo aweze kudistribute jameni.
Yeah.
Hivyo ndo mimi pia nasema.
Hivyo ndo inafaa
Si ameanza kupata kidogo mnataka mgaanye, hata grow saa ngapi?
pia. Hawezi grow, so wampe time tu kidogo tu agrow, ashikeshike vitu.
Yes.
Kila mtu dream yake ni ya kumake sure mzazi wake ako comfortable.
Very true bro, very true. Hakuna anayetaka kutupa mzazi.
So naomba tu wazazi wetu watupe muda tu. Hapa Nairobi pia kuna bills, kuna a lot of things zenye life ya hapa si kama ya kule.
Yes. True story bro.
Yeah, so watupe tu muda kidogo, hatuwezi sahau pale tumetoka.
Asante sana Trevor kuongea nasi hapa Radio 47.
Haya Billy, tutaongea baadaye.
Mwambie Bradley bwana asijali, mambo ni kama hivyo, lakini apige moyo konde tu aendelee.
Ndo challenge za life za influencing atakuwa ana grow tu.
Na asimkasirikie mzazi, asimkasirikie mzazi.
Hawezi, hiyo yote iko kwenye training.
Pigo tena zaidi. Asante sana Trevor.
Ah.
You know, some parents wanaweza kuingiza mahali ambapo sipo. Mimi nimepata dili, labda nimepewa dili zenji. Na wazazi, yani wote wazazi wote wanafanana. Ulikuwa naye hapo hujaoa, alafu kwa bahati nzuri tu Mungu amekujalia umepata mke. Sasa hiyo jua upange maisha na mke wako. Yataka kuingilia kati kwamba sasa huyu mke amekuja kula kidogo mtoto wangu, mimi pia ninafaa nikuwe na yangu. This is the thing and I'm going to repeat it. You are not the responsibility of your parents. Nasemaje? Mzazi wako sio responsibility yako. Sijui kama naelewana. Your parent is not your responsibility. Ashakuleta ulimwenguni, wewe ni hiari yako kumsaidia. Your siblings are not your responsibility. Ni hiari yako kumsaidia. Your wife and your children are your responsibility. Hiyo ni responsibility. So they come first. Angalia, you come first as a person, your wife and your kids come second as a person, alafu your parents wanakuja third, fourth and hivyo inavyoendelea. Na wazazi bwana, tupatieni hawa vijana time. Bradley sasa hivi inafaa aende aishi katika nyumba nzuri, awe na simu nzuri, awe na nguo nzuri, awe presentable, akitokea kusign contract ako presentable. Alafu akishajitosheleza, alafu akuangalie kama mzazi. Jameni, a lot of guys are going through a lot. Najua radio presenter mmoja ambaye ilikuwa hata hajaanza kulipwa, alikuwa anatembea tembea tu kwa stations na kutoa commentaries za mpira na nini. Wazazi walikuwa wanamtukana sana, wewe uko huko Nairobi hutumii pesa. Mnaumiza hawa watoto hapa Kanairo. So many people have taken their lives kwa sababu wanatuma hela sana na afadhali nife ikae. Wazazi, hii black tax itaisha lini? Msikilizaji, that's the basis pia of our conversation leo hii katika Suluhu. Ushapitia changamoto kama hizi kutoka na wazazi, kwa sababu pia hatuwezi watupa hawa, ni huko ndo tumetoka, lakini tupe vijana na wasichana time wa make it, then they'll take care of us bwana. Ai,